Lakini tulikuwa na mikataba, ilikuwa ni mikataba tu ya kusaini wachukue chao, pambano liendelee, ambayo ilikuwa Baba Levo na Mwijaku. Lakini mbali na hapo kulikuwa na Yusufu Mlela na jamaa mmoja anaitwa Daniel Kijo. Hao ni watu ambao watacheza pia. So tuombe Mwenyezi Mungu tuone inakuwaje. Kwa hiyo anytime tutakuja kuliweka mezani, mtakuwa kwamba mtajua kama hao jamaa kama Mwijaku anacheza na Baba Levo au Baba Levo anacheza na Dotto Magari. Lakini hilo ni fighting ambayo pia itatokea. Kama mliona Dotto Magari anaongeongea pia ni ndani ya hizo issue. Leo ndugu zangu waandishi wa habari tumewaita kwa mambo kadhaa ambayo yanaenda ku happen mwezi ujao. Jambo la kwanza, tunatambulisha pambano letu ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi wa pili. Pambano ambalo litakuwa ni pambano kubwa. Katika uandaaji wangu wa mapambano nadhani hili litakuwa pambano kubwa zaidi. Tulifanya Heroes Fighting season 1, tukafanya season 2, tukafanya season 3 ambayo ilifanyika August, na sasa tunaenda season 4 ambayo inafanyika mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisha sana kwa sababu bila nyie hatuwezi tukafanikisha jambo hili. Naamini waandishi wa habari ni pati kubwa sana ya sehemu za mabondia na sehemu za mapromota pia. Au sio? Sio wote na nyie tunategemeana. Bila nyie hatuwezi kufika naamini, au sio? Kwa hiyo karibuni sana. Mbali na hapo tutakuwa na mabondia tofauti tofauti, kuna Nasibu Ramadhan, kuna Loren Jafet, kuna Salimu Mtango yuko njiani anafika, kuna Kasimu Amadi, kuna Amadi Furahisha, mabondia wapo wengi, kuna Ali Mwilangi, mabondia wapo wengi sana ambao wataenda kupambana. Naamini pambano hili litakuwa kubwa sana. Kuna kina Jessica Mfinanga, kuna Bwana Lupakisio, kuna Omari Sultani Upinde, kuna Saidi, kuna bondia mpya anaitwa Muhammad Saleh. Lakini mbali na hapo pia tutakuwa na mabondia kutoka nje. Kutakuwa na buti kama 3 au 4 ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo tutawapa nafasi mabondia kuzungumza kwa sababu nadhani wapinzani wao wanawajua ambao wanaenda kupigana nao. Mbali na hapo pia niko na partner wangu ambaye naandaa naye this time niko naye kwenye issue nzima ya mpambano mzima ambao tunaenda kuufanya. Kwa hiyo nitaruhusu naye ongee mawili matatu badala ya kufungua kikao hiki. Karibuni sana.
Okay, I say asanteni. Mimi naitwa Alsem Kanini. Na actually sitaongea mengi but just tusubiri tuone like what tunaleta. Cha muhimu kusema ni kwamba like mkitaka information zaidi kuhusu hili pambano, tunayo website yetu ni www.eventzetu.com. Hapo ndio tutakuwa tunaweka kila kitu ambacho tutakuwa tunakileta. Asanteni.
Karibu sana. Nadhani
Na media.
mpinzani main card atacheza na Nasibu Ramadhan, atacheza na jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Jara ambaye ni bondia mkubwa kwa nchi ya Namibia, ni mtu ambaye ana nyota 3, ndo atacheza main card. Lakini support main card atakuwepo pia Loren atacheza, na pia yupo Mtango pia naye atacheza pia. Loren atacheza na bondia kutoka nje pia, na Mtango pia atacheza na bondia kutoka nje. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu sio kila siku lazima mabondia wetu wapigane wenyewe tu, wavunjane wenyewe, wakati wapo mabondia ambao wanaweza wakacheza nao na ikawa faida kwa upande wao pia. Kwa hiyo tunahitaji kuwakuza mabondia wetu. Fai Heroes imegundua kwamba inahitaji kutoa support kwa mabondia, kwa sababu kuwapiganisha mabondia kila siku wenyewe ndani tu kwanza ni kuwadumaza, lakini pia tuwatengeneze connection mabondia kukua zaidi, au sio? Kwamba tunaonyeshana ubabe tu kila siku hapa na pale. So naamini mechi zitakuwa kubwa na naamini pia tunavyozidi kuendelea tutafanya mambo makubwa zaidi, au sio? Ikiwezekana next time kila bondia atakayecheza atapata opponent wake kutoka nchi tofauti. Hicho ndio kitu ambacho tunatarajia ili watu wa enjoy kuona mikono inapigwa. Mabondia wanaokuja wote ni wakubwa na ni wazuri pia. Kwa hiyo kama kuna swali lolote, wadada kutakuwepo na Jessica. Kuna mtu ambaye tulihitaji rematch naye, alicheza naye juzi lakini kidogo imekuwa ngumu kwa sababu ya mambo yake binafsi, lakini still kwamba tunatafuta bondia mwingine ambaye atakuwa mkali zaidi wa kucheza na Jessica, kwa sababu yule hakuwa mkali, kwa sababu wakati Jessica anacheza binafsi hakuwa sawa.
Sisi kama management tulikuwa tunaelewa alikuwa na tatizo la goti, na goti muda ule alipanda goti lilikuwa limevimba. Watu ambao walikuwa wanaangalia live Azam pia waliona wakati anapiga shadow pia alikanyaga maji aliteleza. So nadhani kuna vitu ambavyo tunahitaji kuviweka sawa. Ila naamini Jessica atacheza, ni bondia mzuri pia. Na kuna mabondia wengine pia wakubwa kama Rupa pia ni bondia mzuri. Yeah. Kwa hiyo wapo mabondia wengi wazuri sana. Kuna Kioko, wengi wanamjua Kioko, ni bondia mzuri, amecheza nadhani hili litakuwa pambano lake la 6 kama sikosei. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Last time mliona hii sehemu ilikuwa ndogo sana. Hatukuweza kufanya vizuri kwa sababu sehemu ilikuwa ndogo na tunahitaji kukua. So nadhani itakuwa Ubungo Plaza, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Tarehe 4 hiyo, tarehe 24 sorry, yatafanyikia hapa.
Ratiba amesema pambano la ubingwa na raundi ngapi?
Pambano litakuwa sio la ubingwa, ila litakuwa round 10. Wanahitaji kupata mafanikio kwenye maisha yao. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapata watu wa kupush, I mean kupata sponsors, kwa sababu bila hao sponsors pia pekee yetu hatuwezi tukafanya haya matukio kila siku. So tunahitaji sponsors wa kutosha ili jambo letu lifanikiwe. Japo tunaweza kufanya inshallah pia. Mpaka mmeona hivi, ina maana uwezo wa kufanya upo, lakini sponsors pia tunawahitaji pia kwa ajili ya kutoa support ili tufike mbali zaidi.
Cha kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru management yangu kwa kuandaa hii fight. Huu ni mwaka 2024 nimekuja vingine na wao wameona nahitaji kufika mahali ambapo mimi nahitaji kufika, ndio maana wamekaa na kufikiria na kutaka kuandaa hii pambano. Mpinzani wangu nitakayecheza tarehe 24 mwezi wa pili ni bondia kutoka Namibia ambaye akiitwa Emmanuel Naidjala. Nakumbuka mara ya mwisho mwaka kama 2007, 17 nilikutana naye Namibia na nikaweza kupoteza ile pambano kwa pointi kutoka na ushindi wa ugenini.
17. 17.
Tulicheza WBO, alishinda kwa pointi raundi 12. Nikaona na management yangu ikaona wamlete tena huyu jamaa nyumbani, nije kujiuliza tena kwa mara pili atashinda ama itakuwaje. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa, maana hatujaanza jana, tumeanza muda mrefu kujiandaa na bado tunaendelea kujiandaa, maana pambano limebaki kama mwezi mmoja na siku kadhaa. Mpaka sasa hivi tuko vizuri na bado tunaendelea kujiandaa katika hii fight. Niwaambie wapenzi wangu na mashabiki zangu, pambano ambalo litakiwa nicheze main card ya Ibrahim Class ile sikuweza kucheza kwa sababu South Africa ilifika wiki moja akadai kaumia. Kwa hiyo walitafuta mabondia wengi wa kucheza nao, ila walikataa kutokana na muda uliobaki ulikuwa ni mchache. Sikuwa na jinsi, ilibidi tu na mimi nikawe shabiki kwa siku ile. Na pambano lingine hivi karibuni lilikuwa linatangazwa na cheza ambalo sikuwa na mkataba nao wala nilikuwa sijui, na kwanza nilikuwa nipo nchini Guinea. Kwa hiyo nilisikia tu nikiambiwa na kupigiwa simu nikiwa pambano linatangazwa, lakini mimi mwenyewe nikiwa sijui chochote. Hili pambano ambalo nalitangaza mimi sasa hivi ni pambano ambalo ndo ninalijua la mwezi wa pili. Kwa hiyo mengine yote yaliyopita nilikuwa moja nalijua, hilo lingine nilikuwa silijui.
Of course taarifa wanayo, lakini pia nimekuambia huu ni uzinduzi wa kuongelea pambano, sio kama labda ni ile rasmi. Lakini pia commission taarifa of course wanayo kwa muda mrefu sana, kwa sababu pambano lilikuwa lifanyike mwezi wa 12, lakini ilibidi tulicancel kulingana na mazingira. Mwezi wa 12 kulikuwa na show nyingi na tunatarajia pambano letu kwenda live. Simeelewa. Watu ambao ilitakiwa watubebe live ni watu ambao walikuwa na fighting nyingi na mambo yao pia binafsi ya kiofisi. Ndio maana nikasema this time tunaenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo commission taarifa wanayo na naamini next time pia mtawakuta watakuwepo hapa. Yeah. Na pia swali lako lingine kuhusu mabondia ambao hawana wapinzani. Sio mabondia wengi. Mabondia ambao hawana wapinzani ni kama watatu, sijui, watatu. Huyu binti, huyu hapa na yule pale. Lakini wote hao wana wapinzani wao. Huyu anacheza na nani?
Baina Mazoro, huyu anacheza na Mwilangi. Sasa sijui ni yupi ambaye wewe umeona ni wengi. Huyu mpinzani wake amekuambia, Salimu Mtango mpinzani wake anamjua kutoka nje. Loren kashasema mpinzani wake. Sasa sijajua wewe swali lako ni watu wangapi umeona hawana wapinzani wao. Mapambano matatu sio mengi. Wapinzani wapo wengi sana kwa rinki hizi za chini. Yaani kuanzia nyota moja kushuka chini wapinzani wapo wengi sana. Yaani unachagua tu nani ambaye ataleta watu wengi au yupi ambaye ana upinzani mkubwa, kwa sababu huwezi ukachukua bondia ambaye ni kiazi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo lazima tutafute bondia ambaye ana uwezo mzuri.
Ndio. Yes.
Au kuna swali lingine? Na kitu kingine pia nadhani mnaelewa fighting za Fair Heroes tunakuaga na vitu ambavyo pia tunafanyaga, tunakuwa na ma celebrate. Kuna watu ambao tunatarajia wawepo, Mungu akijalia inshallah, ambaye kidogo kumekuwa na yani kumekuwa na utata kidogo kwa sababu wale watu ambao watakiwa wapigane lazima wafanye wamekuwa marafiki ghafla. Lakini tulikuwa na mikataba, ilikuwa ni mikataba tu ya kusaini wachukue chao, pambano liendelee, ambayo ilikuwa Baba Levo na Mwijaku. Lakini mbali na hapo kulikuwa na Yusufu Mlela na jamaa mmoja anaitwa Daniel Kijo. Hao ni watu ambao watacheza pia. So tuombe Mwenyezi Mungu tuone inakuwaje. Kwa hiyo anytime tutakuja kuliweka mezani, mtakuwa kwamba mtajua kama hao jamaa kama Mwijaku anacheza na Baba Levo au Baba Levo anacheza na Dotto Magari. Lakini hilo ni fighting ambayo pia itatokea. Kama mliona Dotto Magari anaongeongea pia ni ndani ya hizo issue. Kwa hiyo swala litakapokuwa tayari tutaliweka mezani. Au sio? Lakini mtarajie kitu kikubwa. Fair Heroes hatunaga dogo.
Kabisa.
Ngumi na burudani.
Eh?